Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni kama hili ambalo nimelivaa mwanzo mwisho. Gauni yenyewe ndio hili hapa, tulione. Karibuni sana, tuanze pamoja.
Okay, wapendwa, tutakwenda kuanza kupima vipimo vyetu ambapo nitakwenda kutengeneza shingo ambayo itakuwa na urefu wa inchi 4 kwa sababu hii ni shingo ya boti, kwa hiyo haitakiwi kuwa shingo ndefu sana hapa hivi. Lakini pia hii shingo itakuwa na upana wa inchi 4 hapa. Nitaitengeneza boti yangu namna hiyo. Nitakwenda kupima bega. Bega ni 14, ukigawa kwa mbili ni 7.5, 7.5 iko hapa. Tutaongeza na inchi 8 za mkono. Mkono wangu nataka uishie kwenye 8 maeneo haya. Kisha hapa nitashuka inchi 1, na hii inchi 1 nitakwenda kuunganisha kuja sehemu ya shingo namna hii. Baada ya hapo nitakwenda kupima upana wa mkono. Mkono una 14, ukigawa kwa mbili ni inchi 7, 7 iko hapa. Kwa hiyo hii ndio sehemu ya mkono wangu hapa. Nitakwenda kupima urefu wa hafu yangu. Hafu ina urefu wa 17, lakini nitakwenda kupima inapoishia ziwa ambapo ni kwenye 14 na inchi 1 ya kushonea itakuwa kwenye 15. Kwa hiyo nitakwenda kunyosha mstari 15 inapoishia. Linganisha vizuri. 15 inaishia hapa. Na baada ya hapo ikumbukwe hafu yangu mimi sehemu ya tumbo nina 28. Kwa hiyo tunagawa kwa 4, tumbo huwa tunagawa kwa 4, kwa hiyo ni inchi 7 na 7 yangu iko maeneo haya hapa. Baada ya hapo nitaongeza kama inchi 4 za balance ama inchi 5 kwa ajili ya marinda. Lengo tu zima ningeweza kufikisha mpaka hapa, lakini mkono hautachongeka vizuri. Kwa hiyo nitakwenda kuchonga mkono namna hii. Hii ndo sehemu ambayo naichongea kwa hapa. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kwa hiyo mpaka hapa tutakuwa tumemaliza kuweka vipimo vyetu na nitakwenda kukata. Hichi ni kipande chetu cha mbele. Ikumbukwe hapa tumetumia gazeti, ndio maana nimepima tu mara moja, lakini ingekuwa kitambaa ingebidi nikunje mara mbili huu upande. Kwa hiyo baada ya hapa nakwenda kupima kipande changu cha nyuma. Na ikumbukwe kwa nyuma huwa tunaachia sehemu ya zipu. Kwa hiyo nitakwenda kuweka alama sehemu yangu ya zipu. Unaweza ukaachia inchi 1 mpaka inchi 2. Nitaachia hii sehemu kwa ajili ya zipu namna hii. Baada ya kuachia sehemu ya zipu namna hiyo, nitakwenda kuweka kipande changu cha mbele. Nitakwenda kukiweka nilipoweka mstari wangu wa kipande cha nyuma ambapo ni sehemu ya zipu, na baada ya hapo sehemu zingine nitakwenda kuzikata kama kawaida, kama kipande cha mbele kilivyo. Shingo ya nyuma sitaki iwe ndefu kama ya mbele, kwa hiyo nitapunguza kidogo, nitaweka kama inchi 2 hapa. Kwa hiyo nitaifanya iishie kwenye inchi 2 maeneo haya. Sehemu zingine huu upana utaendelea kuwa upana kama kipande cha mbele. Kwa hiyo nitakwenda kuchora shingo yangu namna hii. Namna hii. Kwa hiyo hapa tumekata kipande cha mbele na kipande cha nyuma. Tutakwenda kukata kwenye kitambaa. Basi wapendwa, nitakwenda kuchukua kitambaa changu ambacho nakata kipande changu cha Cha mbele nitakunja mara mbili. Hapa nimekunja mara mbili namna hii. Kwa hiyo hata wewe kitambaa chako utakunja mara mbili. Mimi ile gauni nimelichoka kulivaa kama lilivyo, na ni kitambaa cha mpira, kwa hiyo ndio maana kiko hivi kinasumbua. Nitakwenda kuchukua kipande changu cha mbele ambacho ni hiki hapa. Cha mbele ni hiki, nitakwenda kukiweka hapa, sawa. Kwa hiyo hichi ndo kipande chetu cha mbele, kiko namna hii. Kwa hiyo hapa kikija kukabwa na marinda kitabaki namna hii, sawa. Basi wapendwa, nimeshakatia laini kama hivi. Kwa hiyo utakwenda kuchukua kipande chako cha kitambaa kama ndo hiki. Ikumbukwe huku ni nje na huku ni ndani. Utachukua na kipande cha laini utakiweka kwa juu, utaweka kwa hapa. Kwa hiyo nitakwenda kushona sehemu ya shingo, nitakwenda kushona shingo mpaka mwisho, na vipande vyangu vya nyuma pia nimekatia laini. Kwa hiyo kila kipande nitakwenda kukishona kama ifuatavyo. Kwa mfano hichi ndo kitambaa. Kwa hiyo kama hivi ndo vipande vyetu vya kitambaa, tutakwenda kuweka na kipande cha laini. Kwa hiyo utachukua na laini, utakwenda kushona sehemu ya shingo. Kwa hiyo utashona sehemu ya shingo na upande wa pili, pia utakwenda kushona sehemu ya shingo.
Okay wapendwa, nimeshaunga sehemu za bega kama mnavyoona hivi. Hichi ni kipande cha mbele. Ngoja nigeuze hapa muone kwanza upande wa kwanza. Huu ni upande wa kwanza. Kwa hiyo iko namna hii. Kitambaa ni cha mpira, kinateleza sana. Kwa baada ya hapa nitakwenda kushona sehemu hii. Sehemu hii ndo ya mkono, sawa? Lakini mimi nataka niegeuzie yenyewe kwa yenyewe. Kwa hiyo nitashika hivi kisha nitafanya namna hii.
Okay wapendwa, kama mnavyoona hapa tayari nimesha tengeneza sehemu ya mkono, nimegeuzia vizuri. Ngoja nikinyoshe vizuri mpate kukiona kinavyoonekana. Kinaonekana hivi. Kwa nimegeuzia mpaka sehemu ya mkono, unaona? Kwa pamebaki tu huku pembeni na hapa. Kwa kinachofuata hapa nitakwenda kupima kipande ambacho kina saizi ya tumbo ili kije kibane maeneo. Kwa hiyo wapendwa, nimekata kipande changu. Kumbuke kule ilikuwa ni 14. Kwa hiyo ili iweze kufika 17 nimeweka urefu wa 3.5 nusu kwa ajili ya kushonea, na huu upana upo 15. Kwa hiyo nitashonea nusu inchi ama nitashonea inchi moja kabisa kwa sababu hichi kinavutika. Pia nimekata vipande vyangu kwa ajili ya nyuma, viko viwili pia. Nitachukua kipande changu cha mbele ambacho ndo hiki hapa. Kwa mfano hiki ndo hiki hapa mnavyoona hapa. Kwa hiyo nitahakikisha naweka vimarinda, vimarinda, vimarinda mpaka kinatoshea hiki, sawa? Kikishatoshea hiki, hiki nitakishona kwa huku juu. Nitapitisha hapa chwa, kitakuwa namna hii, sawa? Baada ya hapo nitarudi na huku vipande vya nyuma. Na vya nyuma nikiwa nimeshavishona, ngoja kwanza nionyeshe. Nikiwa nimeshashona na vya huku nyuma, nitakuja niunganishe kutoka sehemu ya mkono namna hii. Nitaunganisha kutoka sehemu ya mkono kuja mpaka huku, na sehemu ya huku nitaunganisha hivyo hivyo, lakini pia vya nyuma huku, hivi ndio vipande vyetu vya nyuma. Cha kwanza ni hiki hapa, ngoja nivipange vizuri. Hiki ni kipande cha kwanza. Cha pili ni hiki hapa. Kwa sababu ni kitambaa cha kuvutika, sina haja ya kuweka zipu. Kwa hiyo mimi sitokwenda kuweka zipu, bali hii sehemu ya nyuma nitakwenda kuiunganisha. Nikishaiunganisha, kabla sijaiunganisha pia nitakivuta marinda hiki, Nitakishona hiki cha chini na hiki cha pili nitafanya hivyo, afu hii sehemu nitaiunga, kisha tutaendelea na pati inayofuata.
Basi wapendwa, baada ya kuunga sehemu zote, kipande changu cha juu kinaonekana namna hii kama mnavyokiona hapa. Kwa hiyo huku ni mbele, lakini pia kwa nyuma kinaonekana namna hii kama ambavyo mko mnaona hapa.
Kwa hiyo huku ni mbele kama mnavyopaona palipo, na huku ni nyuma. Kwa unaweza ukaweka zipu ama usiweke zipu. Mimi sijaweka kwa sababu ni kitambaa kikubwa.
Kwa hiyo hatua inayobaki hapa ni kuunga kipande chetu cha chini, ama unaweza ukakiacha kama kilivyo ukavalia na kitu huku chini kikawa kitop.
Kwa hiyo hapo utakwenda kuunga na kipande cha chini na utakiacha kama kilivyo, kitakuwa kitop. Basi tufuatilie.